Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilivyoibiwa mume wangu na shoga yangu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Rachel alimvua nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mume wangu akawa amebaki kama alivyozaliwa. Mume wangu akawa imara. Rachel akamkumbatia na kumpiga mabusu ya upendo. Mume wangu akawa hoi. Kifupi ni kwamba usiku huo Rachel na mume wangu walilala wote wakipiana mahaba moto moto. Kila mmoja akiwa haamini kama kweli wako pamoja kitandani, wakiiba haki ya wengine. Kumbe mume wa Rachel naye alikuwa korogwe kikazi, ndiyo maana alijiachia kwa mume wangu. Basi kuanzia siku hiyo Rachel na mume wangu wakawa wapenzi kwa siri, wakiponda raha kwenye mabaa na sehemu mbalimbali za burudani katika jiji hili la Tanga. Mara nyingi walikuwa wanakutana kwenye baa zilizopo eneo maarufu la Sabasaba. Sasa mimi niliporudi sikuwa na hili wala lile. Ulipita mwezi mzima bila kuonana na Rachel. Nilipompigia simu kumjulisha kwamba nimerudi, alisema atakuja kunipa pole ya kuuguza, ila ana mambo mengi kidogo. Rachel kisha akakata mguu kabisa kuja nyumbani kwangu si kama zamani. Licha ya kwamba alijua nilitoka kumuuguza mama yangu mzazi ambaye hata yeye alimfahamu. Kwa sababu mara zote ambazo mama alipokuja Tanga nyumbani, Rachel alikuwa akija kumsalimia, na siku ya mama kuondoka alimfungashia zawadi mbalimbali. Mpaka hapo nilikuwa sijawaza kwamba mimi na Rachel tunachangia mwanaume, na wala sikuwahi kumwambia mume wangu kuhusu mabadiliko ya Rachel. Siku moja nikasema nimpigie simu tena. Akawa najibu haraka haraka na kusema atanitafuta baadaye kwa sababu ana mishemishe kidogo mahali fulani. Lakini cha ajabu wala hakuwa akinitafuta, tofauti na zamani ilivyokuwa. Akisema atanitafuta basi ni ndani ya nusu saa tu atanipigia simu na ataniambia kilichomfanya ashindwe kuongea. Akili yangu ilianza kuhisi kuna kitu kwa Rachel. Nilijaribu kutafuta mahali ambapo nilimkosea, sikuona. Ilifika mahali nikawaza kwamba huenda kuondoka kwenda kumuuguza mama, wakati ananidai pesa ya biashara ndiyo sababu. Lakini pia nikaona sio kweli. Lakini nikasema mbona nimeshampigia simu kumwambia aje achukue pesa yake ipo tayari, lakini haji kuchukua. Sasa mimi kosa langu liko wapi jamani? Siku moja mume wangu aliporejea nyumbani usiku, akaniambia amekutana na Rachel. Amenipa salamu na kwamba atakuja nyumbani Jumapili. Nilimwambia mume wangu sawa. Lakini hiyo Jumapili ilipofika Rachel hakuja nyumbani. Hapo ikumbukwe kwamba bado nilikuwa nina zile pesa zake za gauni. Waswahili wana msemo usemao panapofuka moshi pana moto. Kuna jambo lilianza kunishangaza kwa upande wa mume wangu. Jambo hilo halikuwa la kawaida kwenye ndoa yetu. Mume wangu alianza kuwa mtu wa kuficha sana simu yake, jambo ambalo tangu tumefunga ndoa hakuwa nalo. Alianza tabia akienda kuoga anaiweka kwenye bukta, kisha anakwenda nayo. Akikaa kula, simu iko pembeni yake, tena anaigeuza upande wa kioo, unaangalia chini. Ikiita husikii mlio, unaona tu amepokea. Akilala anaizima na kusingizia anaichaji, wakati zamani haikuwa hivyo. Moyoni nikasema lazima kuna kitu. Hii tabia kwa kumbukumbu zangu Mume wangu alianza mimi niliporudi kutoka kumuuguza mama Lushoto. Siku moja mume wangu alikwenda kuoga. Simu akaisahau chumbani. Mara nikaona inaita tu bila kutoa mlio. Nilipoisogelea nikaona mpigaji ameseviwa wife. Kuangalia namba ni za Rachel. Lo! Mwili ulitetemeka, jasho likachuruzika, na kuambia mapigo ya moyo yalitaka kusimama yani. Nikajiuliza kuna nini kilitokea mpaka hawa watu wawili wakapeana namba na kisha kuanza mawasiliano yasiyofaa. Kabla ya kufanya lolote, akili iliniambia niikate badala ya kuipokea. Niliikata na kutuma ujumbe nikijifanya ni mume wangu. Nikamwambia atume meseji nipo kwenye kelele. Mara meseji ikaingia, iliandikwa hivi: leo vipi sweetheart? Tunaweza kuonana kwa bedi? Misi sana hiyo kitu jamani. Nilijisikia kizunguzungu. Moyo ukaashiria kusimama kufanya kazi yake. Miguu ikazidi kutetemeka. Nikakaa kwenye kochi lakini nikiwa nimeirudisha simu mahali nilipoikuta. Na nilishamjibu Rachel kwamba nitampigia baadaye, naye alishajibu sawa baby. Nikafuta meseji zote. Niliwaza, je, ni kweli Rachel anaweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu mpenzi Boni? Nilisema kwa sauti haiwezekani. Na kama inawezekana nitaua mtu kwa mikono yangu. Nilijiapiza hivyo. Nilichofanya, nilichukua mkoba wangu nikachukua laini yangu nyingine ambayo Rachel haijui. Nikaweka kwenye simu na kuinunulia vocha. Huku nikiendelea kujifanya ni mume wangu. Nikamtumia meseji kwamba tukutane hotelini muda huo huo, na nikamuongezea kuwa ile pia ni namba yangu, kwani mimi siku hiyo nimekuwa nikishika sana simu yake. Baby, hii pia namba yangu. Kwa leo tumia zaidi hii, naona Frola leo anashika sana simu yangu tangu kumekucha. Nilimwandikia meseji hiyo. Akajibu kwa kusonya kwa kipicha fulani. Hapo ina maana alikuwa nasonya kwa kitendo cha kuambiwa mimi siku hiyo nashika sana simu yake. Halafu akamalizia na meseji hii: afadhali mama yake augue tena arudi kwao akakae hata mwaka mmoja. Watu tuponde raha zetu huku bwana. Lo, nilishangaa sana. Nikasema kumbe wanawake wanaoiba waume za watu hawana huruma kiasi hiki. Rachel kuonja penzi la mume wangu kidogo tu ndio amefikia hatua ya kumwombea ugonjwa mama yangu ambaye mwenyewe nilimshukuru Mungu kwa kumponya. Ndio maana nikarudi Tanga. Nikasema huyu Rachel sio wa kumwacha hai. Anaweza kaniua mimi ili mradi tu yeye abaki na mume wangu, japokuwa anajua hawezi kuishi naye kwa sababu na yeye ana mume wake. Nilikwenda jikoni nikachukua kisu kile kikali kabisa. Kisu ambacho huwa nakitumia kukatia nyama. Nilikipangusa vizuri na kukitia kwenye mkoba wangu. Nilitoka kwenda sebleni, nilimkuta mume wangu amekaa akijifanya yeye sio Boni bali ni mtakatifu Boni. Wakati kumbe ni msaliti mkubwa kuliko hata Yuda Iskarioti. Yaani mimi kwenda kumuuguza mama yangu mzazi kwa wiki mbili tu, yeye tayari ana mwanamke mwingine ndani. Tena akamuingiza chumbani kwetu. Kama hiyo haitoshi akamlaza kitandani kwetu. Nayasimulia haya yote lakini nina uchungu mkubwa sana moyoni. Natamani nisikie Rachel kapigwa risasi kafa. Na natamani nisikie mume wangu kanyongwa mpaka kufa. Basi siku hiyo mume wangu alikuwa mapumzikoni, haendi kazini. Na wakati mimi natoka, yeye alisema simu yake haina chaji. Akaizima na kuiweka kwenye chaja. Lakini ni baada ya kuiangalia na kutoona meseji wala missed calls akaniuliza, Frola, mke wangu kipenzi, uko sawa kweli? Nilimjibu niko sawa kwa sauti, lakini uso wangu ulisema Kwamba haupo sawa, hata yeye alijua siko sawa. Nilitafuta hoteli haraka sana nikapata. Lengo langu asijakaanza kuwasiliana na Rachel kabla sijamuua. Maana atakuwa amemuokoa. Atamwambia sio mimi niliyekutumia meseji, atakuwa Frola usiende. Nilichukua chumba kwenye hoteli moja ya kisasa. Nikaingia na kukiangalia sawasawa, nilikiona kinafaa kwa kuutoa uhai wa Rachel na mimi kuondoka salama bila kukamatwa na mtu. Kwenye kitabu cha mapokezi niliandika jina langu ni Rachel Afueli, jina la mbaya wangu, ili watakapokuta maiti yake waone aliyepanga chumba ni yeye mwenyewe marehemu. Nilimtumia meseji Rachel nikamwambia, "Darling, nimefika. Niko hoteli Burlington, chumba namba 6." Akajibu, ndani ya dakika 30 nitakuwa nimeshafika baby. Najiandaa nije kula mali zangu vizuri. Sio siri msikilizaji. Nilitamani kumpigia simu ili nimbwagie ukweli kwamba nimegundua anatembea na mume wangu. Lakini nikasema nitakuwa sijajua kwa undani ilikuwaje hadi wakaanza mahusiano. Pia nitashindwa kutimiza nia yangu ya kumuua kwa kisu. Nilijikaza sana nisifikie huko. Hata hivyo nilijawa na mawazo mengi sana kuhusu Rachel na mume wangu. Kwa jinsi nilivyompenda mume wangu, halafu leo hii awe anamvua nguo mwanamke mwingine badala yangu. Nilisema sio sawa hata kidogo. Halafu nikawaza kuwa huenda hata siku ile mume wangu aliporudi nyumbani na kudai alionana na Rachel, na kisha akampa salamu, walikuwa wote kitandani wakinisaliti. Niliumia sana mimi Frola. Lakini nilijiuliza nifanye nini sasa zaidi ya kumuua Rachel kwa mikono yangu. Ni vipi furaha yangu itatimia kama nisipomuua Rachel kwa kosa la kunichukulia mume wangu kipenzi? Baada ya nusu saa Rachel alikuja. Aliingia mpaka ndani ya chumba namba 6, akiwa amejipara kama anakwenda kwenye send-off ya mdogo wake aliyemwachia ziwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.